Katika kuendeleza kutekeleza azma yake, serikali ya awamu ya tano imeamua kuendelea kubana matumizi yasiyo ya lazima na kuelekeza rasilimali nyingi katika shughuli za maendeleo ya nchi. Kwa hivyo, Mheshimiwa Rais ameagiza ifuatavyo kuhusiana na sherehe za kuzima Mwenge wa Uhuru tarehe 14 Oktoba mwaka 2016. Kwanza, viongozi wote wa serikali walioalikwa rasmi katika sherehe hizi kutoka katika mikoa na wilaya zote za Tanzania ambao idadi yao ni zaidi ya 540 wasisafiri kwenda Bariadi Simiyu. Viongozi hao ni wakuu wa mikoa wote, makatibu tawala wa mikoa wote, wakuu wa wilaya wote, wakurugenzi wa mamlaka za serikali za mitaa wote na mamea na wenyeviti wa halmashauri wote. Ieleweke kwamba hawa 540 ni wale ambao walitumiwa mialiko rasmi, lakini ukweli ni kwamba watakaposafiri wanaandamana na watumishi wengine. Watakuwepo madereva, watakuwepo wasaidizi. Kwa hiyo hapa tunazungumzia serikali kugharamia zaidi ya watumishi 1000 au 1500. Na ndio maana Mheshimiwa Rais amefanya uamuzi huo ili kuokoa fedha ambayo ingetumika kusafirisha watumishi wote hawa kwenda Simiyu.